Kaunti ya Kilifi inatarajiwa kuvuna pakubwa kiuchumi kufuatia ongezeko maradufu la wanafunzi waliosajiliwa kujiunga katika chuo kikuu cha Pwani mwaka huu ikilinganishwa na miaka iliyopita. Kwa mujibu wa mhadhiri lakini pia profesa wa masuala ya sayansi ya jamii katika chuo hiki cha Pwani, Halimu Shauri, wanafunzi zaidi ya 4,000 waliojiunga na chuo hiki watakuza kaunti ya Kilifi kiuchumi kupitia huduma mbalimbali watakazozihitaji kwenye kaunti hii. Profesa Shauri ameshauri wanajamii kaunti ya Kilifi kutumia fursa hii kujiimarisha kibiashara na uwekezaji.
Pwani imeweza kuonyesha kwamba imekuwa kwa kuleta wanafunzi mara mbili ya wale makawaida inaleta kutoka chuo hichi kianzishwe. Kwa hivyo kwa sasa hivi katika uwanja wa Pwani tuko na wanafunzi wenye wamekuja kujiunga mwaka wao wa kwanza, wanafunzi zaidi ya 4,000 ambao wanafunzi hawa ni wageni wetu kama wakazi wa Kilifi, na sisi kama chuo tunajivunia kwamba tumeweza kupata wanafunzi wengi na tunashukuru sana serikali kwa hilo, na niambie tu wana Kilifi kwamba sisi tunajivunia tumepata wanafunzi wengi, lakini wana Kilifi pia wajivunie kwamba wamepata customers wengi wa masuala mbalimbali ambao wanaweza kuchangia ili kufanya maisha yao wanafunzi kuwa hayana matatizo.
Akizungumza wakati wa kutoa mwongozo kwa wanafunzi hao zaidi ya 4,000 wa mwaka wa kwanza katika chuo hiki cha Pwani, Profesa Shauri amewashinikiza vijana hao kutumia ubunifu ili kujiajiri.
Tumewaleta hapa ili kuwaelimisha na kuwaeleza kuhusu Kilifi na kuwaeleza pia kuhusu chuo na kuwaeleza pia kwamba safari yao ya maisha imeanza, kwamba wasijione kwamba ni wanafunzi wanaingia mwaka wa kwanza basi waweze kujiona wao wako chini, kwamba wao ni Wakenya na wao wako na nafasi ya kuweza pia kubuni, wako na nafasi pia ya kuweza kufanya tafiti na wako na nafasi pia ya kuweza kuanzisha biashara ili waweze kuweza kujitengenezea maisha yao kuanzia safari yao leo kama wanafunzi wenye wamesajiliwa rasmi kuwa watakufanya masomo yao katika chuo kikuu cha Pwani.
Baadhi ya wanafunzi wenye miradi mbalimbali ya ubunifu waliomaliza chuoni humo, sawa na wale ambao wanaendeleza taaluma zao mbalimbali kwenye chuo hiki cha Pwani, walialikwa kutoa hamasa kwa wanagenzi hawa wa mwaka wa kwanza kuhusu umuhimu wa ubunifu. Hamasa hizi zote ni za kuwatia shime wanafunzi hawa wa mwaka wa kwanza kuona namna watakavyoweza kutumia ubunifu kukidhi mahitaji yao ya kimsingi wakiwa chuoni.
Mimi ni mbunifu, nimebuni chakula ambacho kinaitwa samaki kuki. Nafikiria Kenya hii ina shida nyingi sana, na kama tutakuwa tunatazamia ufadhili kutoka nje kila mara, tutakuwa kila mara tukiteseka. Tumekuja leo hapa kuzungumza na vijana wenzetu ambao wanaingia kwa mara ya kwanza katika chuo hiki na watakuwa hapa na sisi kwa miaka 4. Na mimi maneno yangu kwao ilikuwa kwamba waanze kufikiria jinsi ya kujiajiri wakiwa hapa kuanzia leo, kwamba wafunge tu ile dhana ya kwamba anaposoma akimaliza kule nje kuna kazi. Kweli wa mambo huwa anajiuliza ni nani ambaye atatengenezea kazi kwamba ukimaliza aje akupatie. Nafikiria tuwe na hiyo nia ya kwamba tunapoingia hapa chuoni hatuja kuja hapa ili kusomea makaratasi. Tumekuja hapa kubadilisha jamii, kutengeneza kazi tukiwa hapa. Tuanze ku earn ile experience ambayo inatakikana wakati una apply kazi, tuianze saa hizi. Tuwe na uwezo wa kujitafutia wenyewe, na tukitoka kule tusikwame na tukaanza kulilia serikali kwamba hakuna kazi na hakuna chochote. Ubunifu ule ambao utaufanya hapa kuanzia sasa katika mikono safi ya Pwani University, kuna uhakika kwamba unapotoka hapo utakuwa na uwezo wa kuwa umeajiri watu wengi zaidi.
Mimi ndio mwanzilishi wa hiyo innovation ya chakula ya mifugo yenye nimefanya kwa miaka 3. Nilianza nikiwa mwaka wangu wa pili hapa Pwani University, na pia hiyo ya biscuit nilianza pia nikiwa mwaka wangu wa pili hapa Pwani University. Ndio sasa nimekuwa nikifanya kwa hizo miaka yote, na ndio pia inanisaidia kwa kulipa masters na kukimu mahitaji yangu.
Nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa napitia challenges sana, na katika harakati ya kupitia hayo challenges maybe ya kujifaidi kimaisha, nikaweza kupata kibarua kwa mojawapo ya mradi wa innovation ambaye ni ufumbuzi hapa Pwani, inaitwa Pwani University Research and Extension. Walikuwa wameanzisha mradi wa biogas wa kuweza kutumia takataka, yale mabaki ya takataka sokoni, kwa jikoni, waweze kutengeneza Moto nayo. Mbali na moto kuna mambo mengi wanafanya nayo. Unaweza tengeneza stima nayo, unaweza kurun machine, hata gari pia unaweza tengeneza kurun na biogas. So biogas inaweza replace stima. Kenye tunafanya hapa ni kujaribu kuwahamasisha wanafunzi waweze kuwa wafumbuzi, kwa sababu ukiangalia kazi hakuna, ni sisi wenyewe tuweze kutafuta kazi. Watu wanapozidi kuongezeka na kusoma, kazi hakuna. Na unavyoangalia mtu anapofika miaka 30 ama 40, hapo ndio mara nyingi watu wengi, kama hujafikia malengo yako, maybe hujapata kazi, haujaweza kufanya chochote, inakuwa ngumu sana kuweza kutimisha maisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mwanafunzi sahii wengi wanaosoma shuleni wako miaka 25 ama ya wengi wako miaka 25 na wanapoenda kumalizia wanakuwa miaka 30. Kwa hivyo inamaanisha wanapokuwa wanafunzi wanastahili kuwa wafumbuzi ili wanapomaliza shule iwe tayari wamejijenga, sababu watakuwa na miaka 5 ama 10 peke yake kutimisha mawajibu wao ya kimaisha ama matarajio.
Naam, ni wazi kwamba swala la ubunifu ndilo lililotiliwa podo kwa wanafunzi katika chuo hiki cha Pwani, lakini pia kwa vijana wa kaunti ya Kilifi kwa jumla, kwa minajili kwamba ni kupitia ubunifu pekee swala la ukosefu wa ajira litaweza kukabiliwa kikamilifu. Nikiripotia COCOFM kutoka chuo kikuu cha Pwani hapa mjini Kilifi, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.